Sijavaa nguo wakati huo, sina nguo. Kwenda tu kuwachukua ile mama na mtoto wake, ndio nyumba ikawa imeanguka sasa. Nyumba ikabomolewa kabisa. Yani ilipobomolewa mimi sikujua tena kilichoendelea. Mimi nikajua niko pale pale, maana pikipiki ilikuwa pale.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Mtazamaji wa Mudisha TV, hapa ni Gendabi iliyopo Katesh Hanang mkoani Manyara, na kubwa eneo hili ni moja kati ya maeneo ambayo yameathirika kutokana na mafuriko yaliyopata kujitokeza, na haya mafuriko yanasababishwa na maji, matope pamoja na magogo yaliyopelekea kama unavyoona nyumba hizi zimeteketea hapa nyuma. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu 89 wamepoteza maisha, lakini wengine 139 wamejeruhiwa, na jitihada kubwa sana zimefanywa na serikali kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa, kurejesha hali za wananchi. Lakini kubwa zaidi, anayeonekana hapa ni moja kati ya wale ambao waliathirika na mafuriko haya, na yeye tunaambiwa kwamba ana historia ndefu kidogo mpaka akapatwa na hiyo hali, na anatuambia alilala na mafuriko haya yalifika na matope yakasomba yakabeba hiyo nyumba yake, na tukaambiwa kwamba alipelekwa zaidi ya eka kadhaa hivi, lakini mwisho wa siku alikuja kutoka kwenye ile nyumba, na mwisho wa siku alijikuta yuko katikati ya matope na baadaye alikuja kuokolewa. Sasa leo Mudisha TV tutapata kuzungumza naye atuambie namna alivyoweza kukumbana na huo mkasa na alivyonusurika, ili hali mtazamaji, wengine 89 wakiwa wamepoteza maisha, yeye yuko hai. Alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wameathirika na hii tukio, lakini atatuambia ni kwa namna gani alipata kujiokoa mpaka leo hii yuko hai. Habari yako bwana?
Asante.
Pole sana bwana.
Asante.
Wanakuita nani?
Wananiita Sixbert Kamili, ni mfanyakazi wa hapa Gendabi.
Sixbert Kamili. Naam, hebu tuambie ulivyoweza kunusurika na hiyo kadhia. Tunaambiwa ni kadhia ilikuwa ni ngumu kuamini, na hata wakati mwingine mtazamaji wa Mudisha TV unayetutazama hivi sasa utapata fursa ya kuweza kuzungumza au kumsikia mwenyewe huyu akieleza namna alivyopata kunusurika. Lakini kubwa tunaambiwa nyumba ilibebwa, ilisombwa na mafuriko, ilitembezwa. Hili bati linaloonekana hapa tumepima kutoka hapa mpaka huko ilipokuwa nyumba hiyo ilipokuwa imejengwa ni kama eka 2 hivi. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani hili eneo maajabu yalipata kutokea. Hebu tuambie ilikuwaje?
Mimi nilikuwa ndani usiku ule kuanzia saa 10 nilikuwa nasikilizia yani ile kishindo kikubwa, ila kwa hali niliyokuwa nayo mi kama jana yake nilikuwa tumetoka Dodoma pia na familia yangu. Nikajua tu kwa hali ni labda ni mvua ambayo ni ya upepo. Nikasema hii ni mvua ya upepo. Mimi nilikuwa na mke wangu na mtoto mdogo wa miezi 6. Nikamwambia mke, leo vipi? Hii hali vipi? Akasema, akaniambia hebu baba kaangalie hiyo hali mbona yupo yupo.
Hebu ngoja, huyu mke yupo? Mtoto? Okay, sawa.
Akaniambia hebu kaangalie. Wakati mimi nikashuka kweli, nikasema hii hali leo kishindo hiki ni kubwa sana. Ila kwenye usingizi nilikuwa na wazo kwamba hii jambo mbona leo ni vipi? Mbona ni tofauti sana. Hii mvua mbona leo ni ya tofauti sana. Ndio baada ya hapo nikamuuliza, akaniambia hebu nenda kaangalie nje. Mimi kutoka pale ndani kufungua tu ule mlango wa ndani nikachungulia hivi. Kuna hapa mama, kuna kwenye hiyo chumba ambayo tunaishi, nyumba ambayo tunaishi,
Nyumba yako ni hii hapa kama inavyoonekana eh?
nyumba yangu hatujafika kwenye nyumba yangu kabisa, yani ni pale, ni pale.
Ni pale.
Akaniambia mama, akaniambia hebu nikaenda kucheki nje, nikatoka kweli, nikaangalia. Sasa hiyo nyumba ina L ambayo sisi L, mimi nakaa kwenye chumba hiyo cha L. Sasa huku kuna mama alikuwa amepangisha, yeye anauza mgahawa wake yani. Sasa kuna mlango wa mbele wa kuingilia wateja wake na kuna mlango wa nyuma kule, na hapa kidogo kuna kibaraza yani hivi kidogo. Wakati mahali sisi nakaa naishi sehemu ya kutokea sasa.
Nikaona tope limeshakuja sasa, wakati nachungulia hiyo saa 12 nikatoka nje nikaenda kuangalia tope limeshavunja ule mlango wa mbele na ukavunja na ule mlango wa nyuma.
Pole sana.
Sasa nikashangaa kidogo, nikasema hii hali mbona ni dunia imepasuka au ni nini? Au ni mlima ule ambao ulikuwa unasemaga ni mlima umeshuka kutoka kule juu?
Waliwahi kusema kitu cha namna hiyo kwamba
Nikasema walikuwa kuna watu walikujaga kipindi fulani mwaka nani 2011.
mm. Mm.
Jambo kama hili lilitokea, lakini ile ni kidogo sana, iliishia kwenye korongo.
Mm.
Ikambeba mtoto mmoja kipindi kile, ni kwanza ni pale pale ikambeba nani mtoto mmoja.
Mm. Endelea.
Sasa pale mi
Tupo hapo nje, wewe umeshaingia
nikasema hii ni mlima ule umeshuka tena. Baadaye nikasema nikarudi ndani, kurudi tu ndani nikasema ngoja mi nikimbie.
hapo.
Kukimbia nikasema hawa watoto familia hii nitaiacha kweli ndani? Mama yuko ndani analala na mtoto wake yuko kitandani. Nikasema nikiwaacha sitakuwa mbaya, ngoja nirudi kwanza nikawachukue. Sijavaa nguo wakati huo, sina nguo, kwenda tu kuwachukua ile mama na mtoto wake, ndio nyumba ikawa imeanguka sasa. Nyumba ikabomolewa kabisa, yani ilipobomolewa mimi sikujua tena kilichoendelea. Mimi nikajua niko pale pale, maana pikipiki ilikuwa pale na mi baada ya kuwachukua mama na mtoto wake kutoka nje kufungua mlango hivi ndo nikabananizwa na ule mlango na hiyo na ni mjengo sasa.
Pole sana. Mm.
Nyumba ikabomolewa hapo hapo, mimi nikasimama hivi na mama naye amekalishwa, lakini anaangalia juu. Mimi nikazungusha kidogo, nikawa nasimama naangalia mbele na mtoto akawa amekaa kwenye bega la mama hivi. Mama akamshika mtoto wake kwenye bega hivi. Baadaye sasa tukasema, nikamwambia mke akawa analia, maana niko karibu naye kama mimi na wewe. Nikamwambia, akaniambia baba, hii ni nini? Nikamwambia mimi sijui, ila ni pale tu nikasema tu muombe tu Mungu, wewe tubu. Na mimi yani bado wakati huo tunaendelea kusali na tunapiga maombi, yani kwamba Mungu atufanyaje, atusaidie, yani aokoe Mungu.
Akuokoe. Mm.
Yani tukawa tunasali, tukawa tunasali kabisa pale. Alafu baadaye tulipoendelea ile kitu ikawa inakuja sasa na nyingine ikawa imeongezeka, lakini kwa bahati tu ya Mungu, mimi niseme tu ni Mungu, maana kenchi iliyoshuka kutoka juu pale mahali sisi tulipo, ukuta kidogo pabaki, ile kenchi ikawa imeishia pale, alafu huku nyuma ikaegemea hivi, alafu majengo yakawa yale ya huku upande wa juu kutoka pale ile kanisa la pale na majengo yalikuwa pale yakaletwa yakakusanya pale, bati zikakusanywa pale, alafu ile kitu tena ikaja tena, ile matope ikaja tena ikawa inapitishwa juu ya hiyo bati, ikawa inapita hivi inaangukia kwa mbele yetu, alafu ukuta kidogo ikabaki.
Mm. Mm.
Basi tukamwomba Mungu, mimi nikaendelea, bahati Mungu amenisaidia, mimi nikashikwa kutoka hapa kwenda huku, nikatoa ile nani hizi matope na zile majengo yaliyonibana mimi, nikaendelea kutoa toa, nikaendelea kutoa toa, kutoa toa, nikakuta pikipiki iko hapo, pikipiki ambayo ya mimi, yani pikipiki ilikuwa iko hapo ndani.
Natoka. Mm. Mm.
Nikawa mimi kwa kawaida nikiingia, yani naingiza hivyo hivyo, maana nyumba imekuwa sasa nikifinya kwa sababu vitu vyote viko pale.
Mm.
Nikawa naingiza hivyo hivyo, nikashangaa pikipiki iko pale, pikipiki ile kumbe ikanishika mguu. Wakati mimi najivuta nikashindwa kabisa kujivuta, nikatoa, ila hapa ikawa ni mwisho wangu sasa. Mwisho wangu kabisa ikawa hapa kwenye magoti, ikawa ni mwisho. Sasa mke ananiambia, baba, wewe labda unaweza wewe utatoka.
Mm.
Mimi nikamwambia lakini Mungu tu atatusaidia basi.
Mm.
Mimi nikajua hali ya kabisa hapa kutoka ni vigumu vigumu kwa sisi. Maana mimi nikawa najivuta, ikawa hivyo. Akaniambia wewe ni mwanaume, naomba pambana.
Mm. Mm. Mwanamke anakushauri, anakupa nguvu sasa.
Mwanamke ananishauri, ananipa nguvu.
Mm.
Ananiambia wewe ni mwanaume, pambana. Kweli napambana, nashika ile keje najivuta, lakini hamna kitu. Nikawa napambana na huku kidogo, huku imekataa, maana magogo kumbe amenizuia huku na ile pikipiki naye imenizuia. Baadaye nikasema haina shida, ila tutatoka kwa kufanyaje, kwa kuchelewa.
Mm. Mhm.
Wewe tumuombe Mungu.
Mhm.
Baadaye tukaendelea hivyo hivyo, tukawa tunamwomba Mungu, tunamwomba Mungu na yeye anaomba. Mimi nikamwambia wewe muomba Mungu, tutatoka, lakini kwa kuchelewa.
Mm.
Baadaye tukawa tunapokezana mtoto. Yeye akichoka, mimi namshika yule mtoto. Yeye mimi nikikaa kidogo nampa, alafu naendelea kupambana pambana kidogo, yeye akichoka nampa. Sasa baadaye kabisa ile kumbe imeshafika kwenye mida ya saa mbili, saa mbili mbili ile asubuhi. Nikasikia sauti ya watu. Nikasema hawa watu bado wanaletwa na hili kitu au ni nini? Watu wakawa wanapiga kelele pale, wakawa wanaongea ongea, au wakajua kabisa Mahali mimi nalalaga ile nyumba, akasema jamani, Sigi mwacheni huyu, hata ramani zake hazionekani, ile nyumba aliyokuwa anaishi hata ionekani. Kwa hiyo mtu tumwache tu. Watu wakawa wanaongea hivi.
Wanakutaja wakati huo.
Baada ya mimi kutoka sasa napata hizo habari.
Mm.
Sasa baadaye hapo watu nikaona hao watu mbona wasogei kama wameletwa na hii kitu, si wangepelekwa huko mbali.
Mm.
Nikasema nikapiga kelele kelele kelele, watu wakawa nisikie. Nikachukua kuna hizi mbao mbao hizi za majengo sasa zinazoletwa, yani ziko pale zimekusanywa pale hizi mbao, nikawa nikagonga gonga ile bati, nikagonga gonga juu, nikatoboa ile bati juu.
Mm.
Nilipotoboa bati juu, watu wakasema na mbao hizi mbao za na gonga gonga hivi, nikagonga gonga.
Umetoboa na nini? Umetugonga. Mm.
Mtu kuna mwingine akasema jamani, pale sio kuna mtu, mbona mtu anagonga gonga pale jamani? Ndo hapo sasa watu wakaja wakakimbia pale ndani, wakaingia kabisa, nikaona ndugu zangu kabisa, mbona watu wangu mbona wako hapa?
Mm. Mm.
Na mimi pia nilikuwa miongoni wa mabodaboda, yani ila sio boda sana, mimi najishughulisha na kazi nyingine kama migahawa, kama na ilikuwa wakaniokoa pale,
Mm. Mm. Kwa hiyo wakakuokoa. Kwa hiyo wakakuchomoa wewe na mke na mtoto.
wakamchomoa mke kwanza, wakamchukua na mtoto.
Mhm. Mm.
Mke ndo aliokolewa haraka yani.
Mm. Mm.
Mimi nikabaki nao, wakahangaika wakahangaika, wakaona hii kwa mikono ni vigumu, wakasema jamani, Sigi amekuwa mgumu kumtoa na mikono imekuwa ngumu, jamani, tukatafute nini, chimbua, angalau tuchimbe hapa hii magogo tu, maana walipokuta hapa ni magogo yamenizuia, alafu na ile pikipiki imenizuia.
Mm. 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 Mm.
Pikipiki wakahangaika, wakavuta na wakafunga funga mishuka pale, mishuka yakakatika.
Wakati huo unaumia au Mm.
Ya wakati huo mimi naumia kabisa, yani nimeshabana huko.
Mm.
Wakati huo kuna saa nalia, kuna saa nalia, lakini kuna yani maumivu tu ile sasa nalia tu maumivu ile, lakini nikijua kabisa hawa watu watanifanyaje, wataniokoa hata kama hamna miguu huku watu, lakini mimi niko mzima, haina shida.
Mm. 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 Utakuokoa. Mm. Mm. Lakini ubaki salama. Mm.
Baadaye ndo hao watu wakaenda kutafuta chimbua, wakapata ile chimbua kabisa, wakaniondoa sasa.
Mm. Ndio wakakuondoa. Na mtazamaji wa Mudisha TV, hapa tulikuwa tunapata maelezo mafupi ya namna ambavyo kijana huyu amenusurika yeye na mke wake, lakini pia akiwa na mtoto. Lakini kubwa zaidi tumeambiwa ni kwa namna gani ambavyo amekumbana na kadhia hiyo, lakini mwisho wa siku alikuja kuokoa, ili hali wenzake wengi wamepoteza maisha, wengine wamejeruhiwa. Hili ni eneo ambalo bila shaka wewe mwenyewe umelitazama, sasa ni historia, sasa imebakia. Waliopoteza maisha wamepoteza maisha, waliobaki nao wamebaki wakiwa na majeraha, lakini wako waliopoteza mali zao mbalimbali. Serikali iko bega kwa bega na jamii ya hapa kuhakikisha kwamba angalau wanarejea katika hali zao za kawaida. Na Mudisha TV pia tumefika hapa, tumeweka kambi hapa kwa siku kadhaa toka tarehe 2. Tukio hili limepata kujitokeza tarehe 3 tulikuwepo hapa mpaka leo hii tupo, tunaendelea kuwepo hapa, tunaendelea kupata stori za watu, lakini pia tunaendelea kujifunza vitu vingi. Na wewe ambao unatazama sasa hivi Mudisha, liko jambo ambalo utajifunza hapa. Yawezekana wewe ukawa unasikia sikia tu kwamba hali ilikuwaje, lakini sisi tuliofika hapa na kuona hali ilivyo, yako tuliojifunza, yako ambayo tukiondoka hapa tutaondoka tukiwa na vitu ambavyo itakuwa ni historia kwetu sisi ambayo tumetazama, lakini pia historia kwa wewe ambao unatazama hivi sasa. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada, ni kusiendelee kufuatilia vipindi vya Mudisha TV, lakini pia hebu tuambie nini ambacho unaweza ukasema cha mwisho ili msikilizaji au mtazamaji wa Mudisha TV aweze kuelewa kwa hiki ambacho umepata kutuhadisia hivi sasa. Unamwambia nini?
Mi kikubwa niseme tu mi namshukuru Mungu kwa sababu niko mzima, niko hai, ila ningependa yani kuambia hata watu yani na jamii hii kwamba bwana, kuna Mungu ana mipango yake.
Hai. Mhm. Mm. Mm.
Mungu ana mipango yake. Kama siku yako au na tarehe yako haijafika, Mungu hawezi hamna mtu anayekufa kwa bahati mbaya kweli.
Mm. Mm.
Maana hata sisi pale watu waliowekwa pale, waliokufa, waliopoteza maisha pale pale mimi nilipo walikuwa wapo, lakini mimi nashukuru Mungu amenisaidia, ameniacha hai, na sasa hivi tunasema tu maisha sasa maisha yaendelee.
Mm. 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 No. Yanaendelea. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare habari hii, channel hii kwa habari zaidi. Nikusii mpe linki na mwenzako ili aweze kujua nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Kwa heri